Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Naamini ni wakati mwingine mzuri kabisa ambao tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa kawaida kwetu, kila tunapopata taarifa kuhusiana na jambo la kimichezo lazima tuje hapa kupashana na kupeana taarifa hizo. Na hapa tunaye taarifa moja kutoka katika klabu ya Young Africans juu ya ujio wa Alan Okello, mchezaji na nyota wa kimataifa kutoka Uganda. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuandalia ni hii hapo. Ni kusihi kwamba tuende sambamba na tuende sote kwa pamoja katika dakika zote tutakazoketi hapa kuitazama taarifa hii na nikukaribishe kwa wakati mwingine tena kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa za kimichezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe au chini ya video, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, kila wakati. Utazitazama taarifa zetu pasina shaka wala shida yoyote kabisa, ukiwa ndani ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania ama popote pale ulipo, taarifa zetu zitakufikia wewe, utazitazama bila shida yoyote kabisa. Bana, kunako mitandao ya kijamii kumekuwa busy sana kwa siku za hivi karibuni juu ya taarifa ya Alan Okello kuhusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans. Kwa taarifa za kuaminika kabisa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Young Africans zinasema kuwa mchezaji na winga wa kimataifa Alan Okello ambaye ni raia wa Uganda anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans ili kuja kuongeza nguvu katika msimu wa dirisha dogo wa usajili ambapo dirisha dogo litakwenda kufunguliwa Januari 15 na mambo yanaelezwa kuwa ni mazuri kwa upande wa Alan Okello kujiunga na klabu ya Young Africans. Mazungumzo ya pande zote mbili yamefikia 80% ama tunaweza kusema kwamba yamefikia hatua nzuri kwa mchezaji huyo kukubaliana na kujiunga na machampions hao kutoka Tanzania, makao makuu yao ikiwa ni Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam, Young Africans. Licha ya kwamba kuwepo kwa taarifa za Alan Okello kujiunga na wapinzani ama mahasidi watani wa Young Africans kwa maana ya Simba, kuwepo kwa taarifa hizo kwamba Alan Okello huenda atajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na taarifa ambazo tumezipata kutoka katika media moja huko Uganda zinasema na kututhibitishia kwamba Alan Okello ameichagua klabu ya Young Africans ili kuitumikia na kujiunga nayo wakati huu wa usajili wa dirisha dogo hapo litakapofunguliwa Januari. Na moja kati ya viongozi ambao wanamsimamia mchezaji mwenyewe Alan Okello kutoka hapo Uganda, nao pia wamethibitisha kwamba mchezaji huyu amechagua klabu ya Young Africans ili kuja kuitumikia na kuwa klabu yake bora ambayo amechagua kwa vilabu ambavyo vimeshakwisha kutuma ofa kwa mchezaji huyo, licha kwamba kuwepo kwa ofa kadha wa kadha kutoka ndani ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki kwa maana ya mataifa mengine ambayo hayako katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ofa ni nyingi sana kwa mchezaji huyo, lakini yeye mwenyewe kaamua kuichagua club ya Young Africans. Uhitaji wa mchezaji huyo kuwepo katika klabu hiyo Young Africans ni matakwa ya moja kwa moja kutoka kwa Pedro Gonçalves ambaye pia ni head coach wa klabu ya Young Africans, na hii imekuwa ni sababu ya kukosekana kwa Dep ambaye alikuwa anatajwa na kujiunga na klabu ya Young Africans kutoka huko Uturuki, lakini kutoka huko Qatar, lakini deal hilo limekuwa gumu kwa Dep kujiunga na klabu hii Young Africans, na mbadala wake mwalimu Pedro Gonçalves ameona kumchukua Alan Okello itakuwa ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Young Africans watavifanya. Na uhitaji wa mchezaji huyo kutoka kwa mwalimu amekuwa akikazia sana kwa mchezaji huyo kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans, akiamini kwamba utakuwa ni msaada mkubwa kwa mchezaji huyo atakavyojiunga na klabu ya Young Africans, kutokana kwamba aina ya uchezaji wake na jinsi ambavyo mfumo anaotaka Pedro Gonçalves katika klabu hiyo ya Young Africans, unaona kabisa kwamba ni lazima mchezaji huyo ajiunge na klabu hiyo ya Young Africans, na hicho amekuwa mwalimu akikipigia kelele sana kutoka kwenye uongozi wa klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo kwa hali na mali ni lazima kwamba Okello ajiunge na klabu ya Young Africans. Na kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa watu wa karibu kabisa na uongozi wa klabu ya Young Africans, tayari uongozi wa klabu hiyo umeshafanya kila linalowezekana na kila mchakato umefuatwa ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyo Allan Okello anajiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Mazungumzo pia yapo asilimia nzuri kabisa na hatua nzuri za mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Young Africans. Na baadhi ya media hapa Tanzania na nchini Uganda zimeweza kuandika taarifa hii kwa ukubwa kabisa, zikishinikiza ama zikitoa wazi juu ya mchezaji huyu kutua katika ardhi ya Tanzania kwa machampions wa Young Africans, machampions wa kihistoria Young Africans, ili kuitumikia katika msimu huu mdogo wa dirisha la usajili utakapofunguliwa. Na ujio wa Allan Okello unaendeleza kumweka bench ama unaendelea kumpa wakati mgumu Offen Chikola ambaye huenda akawa na wakati mgumu kama Allan Okello atajiunga na klabu hiyo ya Young Africans, kutokana na kwamba uchezaji wa Allan Okello na Offen Chikola ni wachezaji ambao wanacheza position moja. Kwa hiyo nyota wa kimataifa wa Uganda Allan Okello ni moja kati ya mwiba ambao na utakuwa ni mwiba ambao utamsibu sana Offen Chikola ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans kwa msimu huu akitokea Tabora United zamani, kwa sasa TRA. Na kwa taarifa ambazo zipo za kuaminika kabisa kwamba kuna mmoja kati ya mshambuliaji mwingine ambaye Young Africans wameshakwisha kumalizana naye na ameshakwisha kusaini mkataba huo kutoka katika klabu hiyo ya TRA United ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, na mchezaji huyo tayari ameshakwisha kusinya na kumwaga wino katika klabu ya Young Africans na anasubiri dirisha lifunguliwe ili mchezaji huyo atambulishwe katika klabu hiyo ya Young Africans. Taarifa hiyo, kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu, naamini utakuwa umesha kwisha kuiona kwa sababu tumeshakuandalia na kukuwekea hapa, ewe mwana familia wa HNT Media. Lakini kwa sasa taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari kwa wingi zaidi ni kuhusiana na Allan Okello kujiunga na klabu ya Young Africans akitokea huko akitokea Uganda, ambapo moja kwa moja anathibitishwa kwamba kujiunga na klabu ya Young Africans mwishoni kujiunga na klabu ya Young Africans dirisha usajili litakapofunguliwa. Allan Okello ni mchezaji mwenye umri wa miaka 25 akisifika kwa kasi ya ushambuliaji wake. Kwa hiyo kujiunga na klabu ya Young Africans itakuwa ni histori nyingine kubwa zaidi katika soka letu la Afrika. Bana, endelea kutufuatilia na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kutoka katika kila kona ya Tanzania. Bana, endelea kutusapoti na endelea kuwa pamoja nasi katika update zote tunazokuletea hapa. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo ambazo tumeshakwisha kuziandaa na kukuletea wewe mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua na kutazama kwamba ni nini kinachoendelea katika soka letu la Afrika na soka la Tanzania kwa ujumla. Hii hapa ni HNT Media, langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo. Bye bye.